Kutoka DRC Congo chini ya King Shine. Hawa jamani mabingwa wa kuuza movie zote mpya, season za Kikorea, za Kihindi, za Kifilipino, za Kinigeria, za Kibongo, lakini bila kusahau za Kizungu. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji single movie za Kiswahili pamoja na za Kizungu unazipata kwao Jasna Record. Wanahusika na uuzaji wa flash, card reader, hard driver na vifaa vingine mbalimbali. Watafute ili uweze kujionea maajabu ya Jasna Record. Kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapenda zile video ambazo HD zenye quality ya kufa mtu, yani rangi na kuwa imeoga, basi watafute Jasna Record. Wanapatikana Mutakura, barabara ya 9, block namba 2. Ofisi inaitwa Jasna Record chini ya King Shine. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapata kwa nambari ya simu +257 79 911 256 ama 75 51 29 76. Watafute ili mambo yawe mule mule, mambo yawe bulbul, mambo yawe bambam chini ya King Shine. Basi kwa udhamini wa Jasna Record ninakukaribisha katika sehemu ya 259 ya Love and Secret, hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King himself, The King of Voice, Baba la Baba pa. Nambari ya simu ikiwa ni 0713098636 au 0621 443 440. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kukupotezea muda, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 259 ya Love and Secret, yani 259 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, Baba la Baba. Tunasema kwamba mambo yako mule mule, yani mambo ni bulbul.
Mtu amekonda, oh, ana ngoma, anamsema mwenzio. Je, wewe umeshapima? Wanadamu kila siku ndio zao, kukawa wanachunguza tumaini.
Basi utamu wa burudani ulikuwa umeishia mitaa hii hapa, ambapo Ali anaonekana bado ana kawivu fulani hivi. Wanasema sio kwamba ex ukimwacha utakuwa umemwacha moja kwa moja. Siku zote ex wakiachika tunataka wateseke, yani wapate shida. Lakini Ozlem kwake ni kama vile ushindi fulani hivi.
Hoşça kal Özlem.
Anakumbuka jinsi Nedim alivyokuwa anamuaga, aliweza kumkiss kwenye mkono wake, akamwambia bye mpenzi mpendwa Ozlem, kitu ambacho kilimchoma kidogo. Bwana Ali, mwanaume rija lazima uwe na wivu na ex wako bana.
Menal.
Anaambia kwa hiyo ana wivu na mimi Ali.
Kendini demesen de
Kwa hiyo anashindwa tu kusema kwamba ananipenda. Basi pembeni kulikuwa na ile picha ambayo alikuwa ameipiga Aldijan, ambao alikuwa amekaa pamoja Ozlem pamoja na Ali, yani pozi fulani the amazing, yani hata mtu ukiona unajua hapa kuna mahaba mazito. Amesema katika mapenzi wivu na balance mzani. Sasa sijui ana maana gani. Kakako huku baada ya kula kibuti, baada ya kugombana na Duygu, moja kwa moja anaenda kujipoza kwa ndugu yake Suleiman. Lakini anamuona uso wake sio wa furaha, ni mtu ambaye mwenye huzuni.
Ne bu halin?
Muonekano gani huyu ndugu yangu? Mbona uko hivyo? Lakini kuna kitu ambacho kimetokea.
Oldu.
Otur şöyle karşıma.
Kimoyomoyo anasema ni bora uendelee kusimama mbele yangu, maana nitajisikia nafuu kidogo.
Pilot. Yine kırdım Duygu'mu.
Anasema usiogope, anajipa moyo mwenyewe, anajifariji.
Ben kestim biletini. E tabi o da benimkini.
Amesema yeye yupo kama mimi pia. Kwa hiyo umegombana Duygu, si ndio?
Bozuştunuz Duygu. Anlat hadi, ne oldu?
Niambie nini ambacho kimetokea? Shida nini?
Üzere çok incittim be abi.
Unajua nilimkasirikia sana na tumekwaruzana kwa kweli, na siwezi kuvumilia.
Ya abi ben dayanamıyorum. Birinin ona böyle yan gözle bakması.
Yaani siwezi kuvumilia nikimwona mtu anamwangalia tofauti. Yaani kama ningekuwa na silaha ningechukua na kumshoot yule mtu. Lakini Mr. Ilhani ndo ambaye anazidisha mambo yote haya.
Uzatıyor bu bizim kavga.
Hataki mimi nikutane na binti yake. Kwa hiyo anafanya mambo yanazidi kuwa magumu sana.
Araya kara kedi.
Nahisi kama vile kuna mtu ambaye atakuja kusimama kati yetu na kuvuruga upendo wetu.
Arayı açmazsın.
Amesema kama hutatengeneza hilo gap, basi hakuna mtu ambaye atasimama. Sasa kivipi? Nawezaje kuto kutengeneza hilo gap ikiwa mzee Ilhan anatuzuia?
Nasıl açmayacağım ki?
Sen asla vazgeçme.
Amesema sikiliza, usikubali kushindwa katika mapenzi.
Ve ona güvenerek.
Muamini.
Bak o zaman işte.
Hakuna mtu ambaye atasimama kati yenu kama unamwamini.
İman kardeşim.
Alimuuliza, umeshagombana na Duygu tena, si ndio? Niambie nini ambacho kimetokea?
İncittim be abi.
Anasema kwa kweli nimemkasirikia. Yaani nimeshindwa kuvumilia hili.
Ona böyle yan göz
Siwezi nikatizama mtu mwingine anamwangalia kwa jicho baya. Yaani niko tayari kushika silaha na kumuua huyo mtu. Na mzee Ilhani ni mtu ambaye anazidisha sana mambo.
uzatıyor bu bizim
Hataki mimi nikutane na binti yake.
kara kediler girecek.
Yaani nina wasiwasi pengine kuna mtu ambaye ataingilia kati ya penzi letu.
Sen de arayı açmazsın.
Anasema kama utatengeneza hilo gap la mtu kuingilia kati, sawa. Lakini wewe ndo muamuzi. Anaambia kama hivyo, sasa nitawezaje kuzuia hili gap?
Açmayacağım ki.
Sevmekten vazgeçmeyerek,
Sikiliza mdogo wangu, usije ukakata tamaa katika mapenzi.
güvenerek.
Najaribu kumwamini siku zote.
İşte kimse giremez.
Hakuna mtu atakayesimama kati yenu kama mnaaminiana.
Kardeşim,
Sikiliza, Duygu anakuamini sana wewe.
Duygu sana güven. Onca karşı çıkmadı.
Ingawa wazazi wake wako tofauti na wewe, ameamua asimame upande wako.
Kimsenin bozmasına izin vermedi.
Usisubutu kuruhusu penzi lenu liweze kuvunjika.
İzin.
Vermeyeceğim.
Amesema mimi siwezi kuruhusu hilo.
İlhan Baba da bu aşka izin ver.
Lakini Ilhani hataki mimi nikutane, hataki mimi nimpende binti yake.
Bir aşkın kıyısında dolanıyor.
Yaani muda mwingine nahisi kama vile jambo haliwezekani.
İmkan
Akaambia siku zote katika kutokuwezekana kuna kitu ambacho kinawezekana ndani yake.
seviyor diye mücadele edeceksin.
Inabidi upigane.
İmkansızın
Pigana kwa mtu ambaye unayempenda.
içindeki mücadele.
Pigania penzi lako.
İmkansız görünen birine
Kuchagua kitu ambacho hakiwezekani, hiyo ni changamoto, lakini natakiwa ukabiliane nayo.
eşit. Başarırsa hayattaki bütün yenilgi
Mtu ambaye atazani kwamba katika dunia hii yeye ndo kila kitu, kwamba amefanikiwa kwa kila kitu, anaweza kupata chochote kutokana na jinsi alivyo.
yeneceğini sanar. Olmadığını, olduğunu sanar. Ama bütün bunlar nedir biliyor musun?
Yaani ina maana kwamba mtu huyo hana upendo wa dhati.
Savaştır.
Penzi lazima upiganie, penzi lazima ulililie.
Çünkü gerçek etmekle ilgilenmez.
Utagombana, utafanya nini, lakini mwisho wa siku unapigania penzi,
Seven sonunda olmasa da sevmekten
kwa sababu penzi la kweli liko ndani ya moyo. Usije ukakataa penzi ambalo liko ndani ya moyo. Hayo maswali inatakiwa ujiulize wewe mwenyewe.
kendine gereken aranızda bu kadar engel olmasaydı,
Kama kuna kuwa na vikwazo vingi, kama kuna kuwa na ugumu sana kumpata huyo mtu,
bu kadar zor olmasaydı da ne de Duygu'yu bu kadar sever miydi?
hivi ungeweza kumpenda Duygu kweli?
Severdim.
Amesema ningempenda na nitaendelea kumpenda.
De severim. Ben Duygu'mu imkanlı, imkansız, parçalı,
Angalau nahisi inawezekana. Mimi naye tuna hisia sawa, wote tunapendana.
Ama işte asıl soru şu.
Sitaweza kumruhusu mtu yeyote aweze kumpenda zaidi ya mimi.
O beni devam edecek mi?
Na yeye pia ananipenda hivyo hivyo, lakini baba yake imekuwa ni shida.
O zaman bundan kurtulman lazım kardeşim.
Basi kama ni hivyo, inatakiwa uondoke na hofu.
Gerçekten sevdiğinden eminsen,
Kama una uhakika unampenda kweli na yeye anakupenda, inabidi uondokane na hofu.
böyle
Acha kujihuzunisha wewe mwenyewe. Acha kujipa huzuni ambayo haina faida yoyote. Alimwambia basi vizuri. Ulikuwa ni ushauri wa kaka kwenda kwa mdogo wake. Upande wa pili, Sevda alikuwa anaangalia picha ya Ali wakiwa wampiga pamoja, ile selfie waliweza kupiga. Anajaribu kumchungulia, anatamani angalau aweze kumuona. Basi ilibidi amtumie message ajue kama amelala ama hajalala, maana yeye anashindwa kupata usingizi, anamfikiria yeye tu.
Ali, ama çıkar mısın?
Message iliingia, anambia Ali, kama hujalala basi panda ghorofani, panda kwenye rosha, ni japo nikuone tu mpenzi. Basi Ali ilibidi afanye hivyo. Mara message inaingia kwa Sevda, anaambia tayari niko nje.
bıktım bile.
Basi anaangalia, ni kweli anamuona Ali wake, anampa haya mbalimbali hivi, alafu anamtumia message. Unajua hiyo ni sehemu ndefu, kwa hiyo kwa message inakuwa ni burudani sana. Kama hujawahi kufanya huu mchezo, huu mchezo ni mtamu bwana. Anamtumia message, anamwambia nashindwa kulala.
Olsaydın da sen alsaydım.
Yaani nashindwa kulala kabisa. Yaani angalau ungekwepo hapa, ungechezea nywele zangu nipate usingizi. Ali naye anajibu. Message inaenda kwa Sevda.
O zaman birlikte uyuyalım mı?
Anasema basi kama vipi njoo tulale wote. Sevda anashangaa, kulala wote tena? Kitaeleweka hapa? Anamjibu,
Birlikte mi?
tulale wote. Anaona tukilala wote kweli uvumilivu utakuwepo. Basi mwamba alichoamua, aliamua ampigie Sevda. Ni vema pia nikisikia sauti yako Ali wangu, kwenye simu imeandikwa hivyo.
Ay.
Anapokea, niambie Ali wangu.
Keşke uyumadan önce gör.
Amesema kama kuna kitu ambacho ningetamani kukiona kabla ya kwenda kulala, basi ni sura yako.
Her sabah uyan
Ali naye anamwambia kama kuna kitu ningependa kukiona kabla ya kufungua macho yangu asubuhi, basi ni macho yako mazuri mrembo.
güzel gözlerin olsaydı. Biliyor musun?
Hivi unajua kwamba watu ambao wanawapendana wanaweza wakaota ndoto ya aina moja?
Gerçekten çok sev görebilirlermiş.
Yaani tukalala tukaota ndoto moja.
O zaman biz de görebiliriz.
Kwa hiyo unataka iwe hivyo?
Ki bu gece görürüz.
Akaambia pengine naweza nikakuona usiku kwenye ndoto yangu.
Bir Sevda.
Nani anajua Sevda? Basi maneno fulani vya usiku usiku, na huu ndo muda wake. Mnalala mnaota ndoto moja, mnachagua ndoto gani ya kuota? Basi ni good morning katika jiji la Istanbul.
Günaydın.
Habari za asubuhi jamani.
Sana da günaydın.
Habari za asubuhi, vipi wewe? Mama bado ana hasira na Sevda kuweza kukataa utajiri. Yaani ukataa utajiri kama wa Mo hivi. Useme kwa sababu alikuwa ni mchafu, basi mimi sitaki mali zake.
Yapma.
Anaambia hivyo hapa jamani mle.
Ben bir iki güne alışveriş.
Kwa hiyo mama hakuna hata mayai. Ha? Ila nitalipwa mshahara hivi karibuni.
Bakıyorum ablacığım. Ama çok...
Akaambia usijali, mimi natafuta kazi pia.
Hala iş bakıyorum.
Unatafuta kazi ya nini sasa?
Kızım sen benim inadıma mı söylüyorsun?
Utafute kazi, utafuta kazi ya nini? Mama, tulishazungumza hii mada ilishaisha.
Ne konuştuk?
Akaambia tulizungumza nini?
O parayı.
Inabidi uchukue zile fedha.
Beni.
Chukua zile fedha kabla hujanikasirisha mimi.
Ne oluyor?
Kwa nini kinaendelea?
Ablana kalan servet durumu diyorum.
Anaambia dadako ni mjinga sana, ameacha utajiri wote wa Yugal na mwanasheria lakini hataki.
Ben bir kuruşuna bile Ali'ye söz verdim.
Amesema siwezi kushika fedha za yule mtu.
Sabah sabah geliyorsun anne.
Na nishamwambia hivyo Ali. Kwa nini lazimisha lakini?
Bir dakika.
Nikamwambia hebu subiri kwanza.
Tabii miras
Subiri. Ina maana kurisi hela za Yugal umemwahidi Ali kwamba hautachukua?
Ali'ye verdiğin sözü ben mi yanlış anladım?
Au mimi nimeelewa vibaya? Umeelewa vizuri mwanangu.
Oran.
Hivyo hivyo. Yaani ameshindwa kuchukua hizo hela zote.
Abla saçmalama.
Akamwambia dada, huyu mtu ametufanyia mambo mengi sana.
O adam bize o para senin.
Unastahili kuchukua zile fedha.
O istemiyor.
Akamwambia sikiliza, sitaweza kushika fedha za mpuuzi huyu.
Abla gereksiz duygusal davranıyorsun.
Hivi dada unakuaje lakini? Hivi uko sawa kweli wewe?
Bir taraf.
Ablanın mantığa ihtiyacı yok oğlum.
Hawezi kuwa sawa kwa sababu yeye yuko na Ali.
Onun varsa yok bir şeye ihtiyacı yok.
Anashindwa kufikiria hilo. Hatufikirii sisi, yeye anamfikiria Ali tu. Basi upande mwingine aliweza kuja Ozlem pamoja na Aldijan, katoto pekee ka Ali Hoja. Waligonga mlango na hatimaye wanafunguliwa mlango. Ali anatoka anamuona Aldijan.
Can?
Mwanangu Aldijan, karibu sana.
Oğlum. Ne güzel sürpriz.
Nini kimetokea hii? Mbona ni surprise?
Annem
Akama mama ameniambia nije kucheza basketball na wewe.
Oynar mıyız?
Kwa hiyo tutacheza?
Tabii.
Anaambia tutacheza, kwani tusicheze?
Amcan bizimle oynamak.
Ingia ndani na mjomba wako yupo huko. Mwambie kwamba leo tunacheza basketball.
Öyle haber vermeden geldim ama.
Nimekuja bila taarifa yoyote.
Buzlar erisin diye.
İyi yapmışsın.
Akaambia vizuri.
Sağ ol.
Karibu.
Sen içeri.
Karibu ndani.
Oynarız tabii aslan parçası.
Tutacheza, kwani tusicheze Simba wangu?
Futbol,
Tutacheza basketball, tutacheza football, water pool, handball, michezo yote tutacheza, wala usihofu.
hentbol, ne istersen.
Hoş geldin Özlem abla.
Karibu dada Özlem.
Bunu Hüdaverdi.
Vizuri kukuona Hüdaverdi.
Abi.
Hüdaverdi, nawe si utakuja pia?
Aa.
Aambia hapana, kaka Hüdaverdi bado hajapona vizuri.
Başka zaman oynarız.
Kwa hiyo siku nyingine tutacheza, wala usihofu.
Siz gidin. Biz Hüdaverdi'yle...
Nyie nendeni, mimi nitabaki na Hüdaverdi. Tutazungumza kidogo. Basi sawa.
Ver o zaman.
Rusha hapa.
Hadi.
Wanaenda kucheza basketball familia hii. Özlem anabaki na
Hüdaverdi. Aç mısın, sana bir şey söyleyeyim mi?
Kwa hiyo umeniambia kwamba una njaa, nikupikie chakula.
Sağ ol Özlem abla. Daha yemek
Nimwambia hapana, da Sevda amesema anapika analeta. Akaona aha, kumbe Sevda anakuja. Kwa hiyo basi atanikuta hapa.
Tamam o zaman.
Basi sawa, ngoja niandae angalau chai tu.
Beraber ha?
Sawa. Vizuri. Anaenda kuandaa chai, lakini yeye ana lake jambo hapa limemleta. Kwa sababu anajua Sevda atakuja, akachukua ile picha ambayo alipiga Aldijan na anatafuta sehemu ya kuibandika ambayo lazima Sevda aione. Akiiona basi ugomvi uanze upya. Anaibandika ile picha hivyo kwenye friji, anajua lazima hapa aje. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 259 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, Baba la Baba hapa.